Moja kati ya matukio makubwa yaliyokuwa yakisubiriwa kwa hamu sana leo nchini Tanzania ni tukio la derby kati ya Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Yanga alikuwa ni mwenyeji kwa Simba siku hii ya leo. Kumekuwa na matukio mengi sana, kumekuwa na mambo mengi yaliyoendelea, mambo mengi yaliyozungumzwa, lakini kubwa na lililoonyesha ama lililoonyesha kionjo kikubwa na burudani kwa wapenda burudani na wapenda soka leo ilikuwa ni mwananchi Bwana Harmonize kuhudhuria game hiyo akiwa na mpenzi wake Kajala. Mambo mengi yamefanyika, lakini alikuwa na vibe mwanzo mwisho na vuvuzela yake anashangilia kupita kawaida. Lakini pia wakati wa kutoka ikambidi amkabidhi usukani kabisa wife ndo a drive gari, yeye akae upande wa pili na kutupulizia kweli mavuvuzela waandishi wa habari na issue kama hizo. Licha ya kugoma kuzungumza chochote zaidi ya kuendelea kushangilia na kuwa na furaha ya kile alichokuwa anakitarajia, lakini pia yamezuka mambo mapya makubwa kabisa. Tunafahamu kulikuwa na kurushiana maneno, kuzungumza maneno hapa na pale, akizungumza Bwana Haji Sunday Manara. Sasa leo mbali na Harmonize, msemaji pia wa klabu ya Simba Ahmed Ally alikuwa na machache ya kuzungumza, ikiwemo na sehemu ya kumjibu Haji Manara alichokizungumza jana. Jana tunafahamu Haji Manara akajilalamisha na kuomba msaada kabisa kwamba taarifa zinabidi kusambaa ama zizidi kusambaa, zisambazwe, watu wamsaidie kushare huo ukweli, kwa sababu kuna watu wanapitisha, wanapotosha uhalisia, kwa sababu yeye alikuwa anaamini kwamba kwenye game kila mmoja anatamani kushinda, kila mmoja anatarajia kushinda, hivyo Simba Sports Club wasije wakajisifia kwamba labda hawakutaka kuishinda ama hawakutaka kuwekeza kuifunga Yanga. Sasa alichokizungumza Ahmed Ally ni hiki hapa. Pia baadaye nitakuletea comment ya Harmonize alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya sare ya Yanga pamoja na Simba. Usahau kusubscribe na kuturn on notification, maana Hatua TV with you everywhere. Mjini Instagram pia tufollow kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Msikilize Ahmed Ally hapa.
Kwa matokeo hatuna cha kujivunia sana. Tulistahili kupata alama tatu, tulikuwa mbele dhidi yao, tulikuwa bora dhidi yao, tulikuwa superb sana hii leo. Nikikuuliza mchezaji gani wa Yanga hii leo kacheza vizuri, huwezi kumpata mtu yoyote kwa sababu kila mmoja alikuwa anakimbia kimbia tu. Lakini wachezaji wa Simba hii leo walikuwa superb sana. Matokeo hayajakuwa rafiki kwa upande wetu, ndio maana nasema tunaumia mno. Ni sare, lakini tunaumia mno kwa sababu hatukustahili.
Tangu 2019 mtani ni kama anakuweza hivi kwenye ligi, hupati matokeo kwake, anakumudu.
Na ndio kitu ambacho kinaumiza kichwa sana, na imefikia mahala ameshakuwa comfortable kwamba huyu na kwenda kuchukua sare na kwenda kumfunga, na ndio hicho kitu ambacho kinatuumiza sisi kama Simba. Afrika hii hakuna timu yoyote ambayo itapangiwa na Simba alafu atakuwa comfortable kwamba na kwenda kupata sare na kwenda kumfunga. Ni Yanga pekee ambapo akipangiwa mechi na Simba anakuwa hana wasiwasi, na ndio kitu ambacho kinatuumiza sisi. Nataka mtu akija kucheza na Simba awe na mashaka mashaka kama amekalia moto hivi, lakini kwa yeye imekuwa tofauti. Kuna namna ambayo anatupatia, lakini hakuna shaka kuna siku ataingia kwenye mfumo wetu, tano zitamhusu.
Mmewashindwa wapi Ahmed?
Swali zuri na linaumiza kichwa. Ni mechi ya tatu kwenye ligi kuu ya NBC hatujapata ushindi mbele yao. Msimu uliopita mechi zote mbili nyumbani na away ilikuwa ni sare sare. The same tu msimu huu tumeanza na sare kwenye ligi. Tunajiuliza bado tunakwama wapi, kwa sababu kama ni timu sisi tunayo bora dhidi yao. Kama ni mazingira mazuri ya wachezaji sisi ni bora dhidi yao. Wanapataje sare kwetu? Ndio swala pekee ambalo linasalia kuumiza vichwa vya wana Simba. Na ndio maana wana Simba pamoja na kwamba tunakuwa tunapata matokeo mabaya dhidi yao, lakini bado wanaamini kwamba huyu sisi tunakwenda kumfunga, lakini tukienda kwenye mchezo haiwi hivyo. Inaumiza sana, lakini naamini tu dawa yao ipo jikoni. Hii leo umeona namna ambavyo wamepata sare, lakini wameteseka kweli kweli. Pumzi ya moto namna ambavyo ilikuwa inaingia kuanzia kipindi cha kwanza mpaka dakika 90 tulikuwa tunawapelekea moto kweli kweli. Ni sare tu, yani kinachotenganisha hii mechi leo ni sare tu ambayo kwa mpinzani wetu mimi namshauri afanye sherehe kubwa sana.
Tangu
Yes, hiyo ni kauli ya Ahmed Ally akisema anamshauri mpinzani wake afanye sherehe kubwa sana kwa maana ya Young African. Nikukumbushe tu kwamba jana alitangulia Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wa Yanga kabla ya kupewa adhabu, na alizungumza yake, aliweka wazi mambo kadha wa kadha ambayo alisema ni ya muhimu kuzingatiwa katika game hiyo ya jana. Lakini kwa haraka haraka, kwa wale ambao hawakubahatika kushuhudia game hiyo, shot on target kwa Yanga zilikuwa ni 6, kwa Simba zilikuwa 2 tu na kuzalisha goli moja. Hapa ndipo ambapo wanakuja kusifiwa forwards wa Simba kwamba walikuwa very targeted, kwamba ni mashuti machache yaliyolenga goli na wakafanikiwa kupata imana mawili, moja likawa goli. Lakini shot off target kwa Simba zilikuwa ni 7, Yanga wakiwa nazo 5, wakati kona kwa Simba zilikuwa ni 5, Yanga walikuwa wamepata 4. Lakini pia fouls zilikuwa ni 20 kwa Simba, kwa Yanga 18. Utakuja kugundua kumekuwa na madhambi mengi sana, na hii ni kutokana na pressure ya game husika, lakini pia na nafahamu dabi ya Simba na Yanga inavyokuwa. Wakati kwenye upande wa offside Yanga walikuwa nazo 2, Simba ilikuwa ni 1, na upande wa kadi za njano ni 5 kwa 4, Yanga alikuwa nazo 4, Simba walikuwa nazo 5. Na upande wa kadi nyekundu hakukuwepo kabisa, na possession ya mchezo walikuwa wanaongoza Simba kwa asilimia 53, Yanga wakiwa na 47. Nadhani unaweza ukaona kwa wale walioshuhudia mchezo wa leo, nadhani inaweza ikawa ni michezo bora ya dabi ya Simba na Yanga huenda kuliko michezo mingine mingi ambayo imechezwa, kwa sababu kwanza kabisa kulikuwa na uwiano, mchezo unaonekana tofauti na ile mara nyingi imekuwa ni kubutua butua pekee. Sasa Haji Manara hakosi cha kuzungumza, na yeye akarudi akasema hivi: pata picha goli alilofunga Aziz Ki angefunga mchezaji wao, goli lake la kuomba Mungu kavua jezi, angefunga hii ndoige, si angebaki na boxer. Still unbeaten katika ligi kuu ya Tanzania, tukiwa tumecheza mechi ya 43 bila kufungwa na timu yoyote ile, rekodi ya Afrika Mashariki na ya Kati. Naomba mkumbuke kitu kimoja. Mara ya mwisho Manyonyo kuifunga Yanga kwenye ligi kuu ni msimu wa mwaka 2019. Ushindi wao mkubwa ni kutoka sare. Akaweka hicho na kuzungumza maneno hayo machache kwa leo. Lakini baada ya game aliandika alhamdulillah, kwa maana ya kushukuru kile kilichotokea. Ndugu mpenzi mtazamaji, naamini na wewe unaweza kuwa na maoni yako, lakini pia unaweza kuwa na kitu chochote cha kuzungumza kuhusiana na game ya leo, kwa sababu twende mbele turudi nyuma, dabi ya Kariakoo hii inafuatiliwa Afrika Mashariki na Kati na si Tanzania peke yake. So ni moja kati ya mchezo ambao unakuwa na masikio mengi sana, kwa sababu kiuhalisia hakuna mchezo wa mpira wa miguu ambao unafuatiliwa na watu wengi zaidi katika kipindi hiki kwenye jukwaa la michezo Afrika kama kipindi ambacho Simba na Yanga wanapokutana. Si kitu kidogo hata kidogo. Na Harmonize akashare baadhi ya moments zilizojitokeza, akashare goli la Aziz Ki na akamsifia na kumtagi pale kabisa. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Ndio ninayoyasubiri zaidi kwenye upande wa comment. Hatua TV with you everywhere.